Alipodondoka Diamond Sumbawanga, mimi nilikuwa na shuti. Kwanza mara kwanza mvua ilinyesha sana. Mvua ilinyesha. Tulikuwa tunapiga sasa tunaenda kwenye show hatuendi. Tumekaa. Napiga Bostale. Bostale vipi ananiambia atakufahamisha. Sisi tulikaa lodge tofauti tofauti. Unajua Sumbawanga hamna nani mara si utakutana hoteli si ya hoteli tofauti tofauti fulani. Kwa tumekaa mwisho siku ndo wasema imekata mvua. Jamani twendeni twendeni, ndo hao tunaenda. Kuna wengine walikuwa washaanza kusafiri, washaanza kuondoka ujue. Eh bwana rudini. Ikabidi warudi. Tukaenda. Sasa ana perform, anaruka ruka, anaruka ruka, kila mtu amesha perform. Alipoanza Diamond tu anaanza pale. Kwanza mvua ikataka kupiga. Nikasema hapana. Msanii wangu jamani. Msanii wangu kama vile kuna mtu kamwekea ndele fulani hivi. Imeenda wote washa perform ujue. Imeenda imeenda imeenda, kaanza kupiga ile zilipendwa sasa. Zilipendwa pale. So naenda sasa, wakati mimi natoka narudi hivi, yeye ndo akawa ana perform pale anaruka ruka yale wengine. Sasa Rayvanny na yule Rayvanny alikuwa ni Rayvanny pale. Rayvanny alikuwa ni Rayvanny kwa wakati alikuwa ni Rayvanny, kati ya Rayvanny au Diamond alikuwa kwanza alikuwepo, kuna mmoja akaja ni alikuja ni Diamond wakati na anaingia. Kwa hiyo uzito ukawa umeelemea kwenye kuna wale watu walikuwa wanasukuma sukuma sana pale, wale mashabiki. Wakati wanasukuma sukuma kuna wanasema nini, ubao mmoja ukawa umesogea hivi. Kwa hiyo ulivyokuwa umesogea, alivyokuja kumalizikia tu, nageuka hivi namsikia anaimbia chini. Aje! Yuko aje, aje. Sasa wale Diamond anapenda sana muziki. Sasa wewe tayari umeshadondoka kule chini. Sasa unaimba nini? Unajua sasa tu ikabidi wastopishe. Sasa namwangalia Mbosso. Nafikiri hata yule cameraman wa Wasafi TV alikuwa na shoot aliogopa. Akaona hii Mungu wangu wewe, asije nikafukuzwa kazi bure. Kaona kama kamera iko ikama faster. Sio umeelewa? Kwa hiyo mwenyewe wakati na shoot ile content wanaona wanaondoka nilikuwa nayo, lakini sikuiona, ilikuwa ni speed sana. Nimeona watu kusimamisha ndio Mbosso anaangaliana wote wako chini. Kumbe sasa yeye Diamond alivyodondoka, alidondoka yeye ndo alikuwa wa kwanza. Kwa akajikwaruza huku. Sasa bahati nzuri kulikuwa chini kuna udongo. Kwa hiyo na Rayvanny akaja juu, yani alikuja kama dumu sasa. Yeye kama yeye alikuja kama dumu yani. Kwa hiyo yeye akamdakia kule kule juu yani. Yaani anamwangalia juu, huyo hapa huyo hapa anakuja. Kwa hiyo akalibeba yani, Rayvanny sio kipindi hicho bonge ujue. Zinga bonge la mtu bora hata sasa hivi kapungua. Sasa kwa timu kabebwa ndo kutoa. Kwa hiyo leo mia sana alikuwa ni Diamond, alikuwa luzika kidogo. Kwa alivyotoa akabidi sasa ile stage ya mbele waitoe. Aone sasa hii ni noma. Yeah. Kwa nini Diamond ashuki kimziki tangu ameanza mpaka hapa alipo? Ni kwamba hilo swali nimekutana nalo saluni leo wakati nanyoa. Na naenda kunyoa, kuna mtu aliuliza hivyo hivyo swali. Nilichogundua kitu kimoja. Sisi wa Tanzania kwanza, wasanii baadhi ni selfish sana. Nitasamea, sina maana kwamba hivyo, lakini tunaambiana tu kweli, yani ni wabinafsi sana. Yani ina maana kwamba yani mnataka kitu ulichokuwa nacho wewe unacho tu wewe tu. Ndio maana hata unakuta muziki saa nyingine unafeli hivyo. Unakuta mtu akianzisha tamasha lake, yani wewe kwenda kumsupport tu hauwezi. Yani unaona tu nikamsupport, sasa nikamsupport nimtajirishe, nimfanye hivi na hivi. Yaani ukiangalia kwa kina Wizkid show yake kafanya jana tu, juzi ile O2 Arena pale kajaza, wakina Burna Boy wameenda sio wasanii gani, wakina Tiwa Savage. Unaona kabisa wa Nigeria wana ushirikiano sana. Unakuta kingine kinachomfanya Diamond asishuke ni kuji keep busy sana na kuweka serious kwenye kazi yake ambayo anaifanya. Diamond anapenda mziki sana, anarekodi sana, alafu ana tabia ya kuwasikilizisha Watu wake ambao wamemzunguka, bwana, hii ngoma unaonaje? Ngoma unaonaje? Ngoma unaonaje? Alafu Diamond ana watu right ambao wana uwezo wa kumwambia kwamba hiki kibaya, ngoma hata sio kali. Kwa hiyo akiona akipata challenge zile anajaribu kutengeneza mziki mwingine, watu wakianza hapo hapo umeua, hapo umetisha, kuliko wasanii wengine ambao wanataka kujifanya wao ndo wao, yani kwamba ukimwambia mbaya ushikaji umeisha. Afu dogo ashakuwa snitch sana dogo. Dogo anazingua sana, yani. Dogo anajifanya anajua sana mziki, anajifanya yani wana ule ushamba ushamba sana wa kizamani. Hata kuja zamani mziki una change. Zamani ilikuwa ukiimba nyimbo yako bila kumshirikisha mwamba Juma Nature. Mimi najua ni mtu mimi wallahi na kwa pia niliwahi kununua albamu ya Nature. Sija ninunua ya Nature nikanunua na Kize Brain. Ndio hao watu wawili niliwahi kununua album kwenye maisha yangu yote mpaka sasa hivi. Unaona kabisa mziki, lakini ulienda ukachange mziki, yani mtu alikuwa hawezi kutoka bila fulani akatoka, wakasimama, wakaanza kuimba wenyewe wenyewe sasa. Ndio leo mpaka leo unaona kina Diamond tangu alipoanza kutoka pale mpaka leo alipokuwepo yule jamaa, muda wake wa kulala ni mdogo sana. Alafu nilichogundua anasikiliza sana mawazo ya maproducer wanamzunguka na mawazo ya maproducer, alafu kwa sababu unajiuliza, alafu sasa yule ukitaka kushangaa kitu kimoja sio wenyewe mpaka wenyewe unabaki unajiuliza, huyu jamaa ni mtu ana moyo sana kitofauti. Mfano Harmonize alikuwa Mavoko, alipo Rayvanny, kina Mbosso, ni wasanii ambao wamekuja pale, anawaelekeza kwa ana spend time muda mwingi sana kwenye kuwa brandi wasanii wake. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani Diamond alisimama kidogo kwenye mziki kwa kuwafanya wasanii wake waonekane, kwa sababu angekuwa anatoa na yeye mziki, angekuwa anatoa nani ngoma zake, wale wasanii wake wasingeonekana. Wakasimama kidogo kama miezi 7-8 hivi, akawa labda ukimuona unamuona kwenye collab labda ya Harmonize, labda unamuona kwenye collab labda ya Rayvanny, unamuona hivi, ili ilikuwa kutengeneza wasanii wake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu ni msanii ambaye anatamani kutengeneza wasanii wakubwa wengi, kuwa na wasanii wengi wakubwa. Kwa hiyo nafikiri hata kama akiwa na wale wasanii wengine wameshirikiana, kwa mfano kama mimi ndo Diamond, nikaandika labda line mbaya, akaja Rayvanny labda anambia, bro, line yako mbona kama haieleweki? Kwani usipite sijui hiki, usipite huku, usipite huku. Kwa unataka kuniambia wewe mwenyewe unaweza kufikiria kwamba wewe msanii wa design hiyo anaweza akashuka leo au kesho? Ni ngumu. Kwa ana team iliyokuwa strong, ana watu, afu ni mjanja, anajua kabisa watu walikuwa zamani ma videographer wanatuona kama watu fulani hivi huko kwenye kitchen party. Umetulia, yani unatulia na unaonekana yani wewe tu fresh tu, yani upo upo tu. Lakini leo hii fani imekuwa ni fani moja hivi ambayo inaheshimika sana. Inaheshimika sasa hivi, inapendwa na watu wengi, watoto wengi. Yani imekuwa ni taaluma ambayo vijana wengi wanatamani kuifanya. Sio maana vitu kama hivyo.